Na mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine wa tofauti kabisa. Si mara ya kwanza kuweza kumuona kijana ambaye nipo naye hapa. Ni mtaalamu wa kupuliza ama wa kupiga tarumbeta, ambacho ni kifaa kinachoonekana kuwa adhimu na kigumu kuweza kukitumia. Lakini mbali katika yote bwana, tunatamani kuweza kujua kwamba kijana huyu ni kitu gani cha ziada ambacho anacho ndani yake baada ya kuweza kuwa mwalimu wa kwaya huku akiwa anasoma form 5, lakini pia akiwa anasoma mchepuo wa arts ama HGK. Mbali na hayo yote pia ameweza kuifundisha kwaya kwa uzuri kabisa. Tunatamani kujua bwana, habari ya kwako?
Ni salama.
Tungetamani tena kuweza kujua jina lako au nyingine. Jina ni nani?
Kwa majina naitwa Clemence Kikulenge.
Naam.
Ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Lwandai, mwanafunzi wa kidato cha tano, combination HGK.
Sawa, ni mwanafunzi lakini tunaona una uwezo wa kuweza kutrain kwaya kama kwaya master. Labda nini siri ya kuweza kufanya kitu kama kile?
Hii hapa tuseme kama nilivyosema kwamba ni ujuzi tu, ni skill ambayo ipo, Mungu kanipa kipaji ambacho kipo ndani yangu, sasa siwezi kukificha. Mimi ni mwanafunzi pale shuleni, lakini pia ni mwalimu wa kwaya.
Sawa, mbali na kuweza kuwa mwanafunzi na kuwa mwalimu wa kwaya, ni changamoto gani unakumbana nazo pindi unapokuwa una majukumu ya kwaya huku una majukumu ya kidarasa?
Changamoto hazikosekani. Changamoto zipo kwa sababu unatakiwa utengeneze kwanza mfumo wa ratiba. Kwa mfano sasa hivi bado nipo shuleni kule, kuna muda wa kuconcentrate katika masomo, lakini kuna muda pia wa kuconcentrate katika kwaya. Kwa hiyo kwa kumuomba Mungu vyote vinawezekana. Inawezekana.
Sawa, labda walimu pamoja na wazazi na jamii kwa ujumla imepokeaje kitu ambacho unakifanya?
Kusema kweli hili swala kutokana na wazazi na walimu wangu kule shuleni wamepokea hili swala kwa uzuri kabisa, yani kwa moyo mweupe wameweza kuniruhusu kutumia muda kufundisha kwaya na pia muda mwingine kuendelea katika masomo. Hawajanikataza, wamechukulia vizuri na kwa moyo wote.
Sawa, inaonekana unatumia nguvu kubwa katika kupambania vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, muziki pamoja na shule. Labda mafanikio yako kitaaluma yamekaaje?
Mafanikio ya kitaaluma yamekaa vizuri.
Mara mwisho labda wakati unatoka form 4 kwenda form 5 ulikuwa na performance gani?
Yeah, nilikuwa na performance ya division 2 ya 21.
Okay, huyo ni kijana kutoka Lwandai kwa master ambaye anakuambia alikuwa na performance ya 2 ya 21, lakini bado anasoma HGK, anapiga shule, anapiga tarumbeta, huku ni kwa master, vitu vitatu kwa wakati mmoja. Lakini yote katika yote, sasa tunarejea katika habari nzima ya zile ndoto zako ambazo unazo, mbali na kuweza kuwa mpiga tarumbeta, kwa master pamoja na mwanafunzi, ndoto kubwa ambayo umebeba ndani yako ni ipi?
Ndoto kubwa natamani kuwa sana mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ndoto kubwa.
Unahisi kwa combination ambayo unasoma ama taasisi ambayo unasoma, basi itakuwa ni rahisi kuweza kutimiza ndoto zako?
Ndio, kwa sababu hapa nikimaliza advance kwa combination ninayosoma naweza nikachukua degree kutoka hapa moja kwa moja naenda kuchukua degree ya muziki.
Unatamani kwenda kusoma chuo gani?
Natamani kwenda kusoma Makumira.
Makumira. Sawa, turejee hapa. Ulichokuwa unakifanya pale kuwa train wanafunzi ama kuwaongoza katika habari nzima ya kwaya kama kwaya master ni kutafuta matokeo katika mashindano ambayo mnayafanya. Je, unatazama vipi wapinzani wako ambao unashindana nao katika mashindano haya ya kuweza kuimba?
Kikubwa unajua sisi tunasimamia sheria na kanuni na taratibu zinazotakiwa katika muziki. Hizi ni nyimbo ambazo zimeletwa, zimechorwa katika mfumo wa muziki, zimeletwa tufundishe. Sasa kinachofuata ni pale waamuzi wanapoangalia zile kanuni na sheria ambazo zimewekwa kutokana na nyimbo uliopewa. Kuna masuala ya kusoma note kwa kama inavyotakiwa, kuna masuala ya mlingano wa sauti, vitu kama hivyo. Sasa ni moja ambayo nimefanya kufundisha vizuri, kuzingatia vitu vyote hivyo kwa ajili ya kujipatia ushindi.
Ukipata matokeo tofauti na yale ambayo unatarajia utapokeaje?
Nitayapokea tu matokeo, nitayapokea vizuri, lakini pia nitaongeza jitihada kwa wakati mwingine endapo atakuwa sio mazuri, lakini namuomba Mungu na naamini kwamba ni mazuri matokeo.
Na labda kwa yako ina watu wangapi?
Ina watu takriban 60.
Watu 60.
Yes.
Na wote unaweza kuwashikilia?
Vizuri kabisa.
Sawa. Sasa hivi mtazamaji akutazama hapa na huenda pia Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu kupitia chaneli hii anakuona sasa hivi. Sasa kutokana kwamba askofu wetu ni mtu ambaye anapenda kuimba, ni mtu ambaye anapenda muziki na umekuwa ukizingatia hilo mara kwa mara, ni mtu ambaye anapenda sana kuimba. Akakupa fursa ama akakuita kijana pale ofisini kwake, anataka kukupa fursa, utachagua fursa gani kutoka kwake katika kipaji ambacho unacho uimbaji?
Kusema kweli mimi nitachagua tu fursa aweze kunisaidia niweze kukua katika ndoto yangu ninayoitaka. Kwa sababu mimi nimesema kwamba nataka kuwa mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania na nje ya nchi. Endapo ataniita katika ofisi yake na yeye kama mdau wa muziki, nitamwomba aweze kunisaidia katika hilo, kukuza kipaji changu niweze kufikia ndoto zangu kama ninavyohitaji.
Sawa, baba, mama, dada, kaka, shangazi na wajomba huenda wana matazamio tofauti na kile ambacho unakifanya. Je, unawezaje kufuta kile ambacho wanakiona ni tofauti na kile ambacho unacho?
Kusema kwamba wana matarajio tofauti na ninachokifanya, hapo kuweza kuwashawishi ni kutokana na performance yangu ninayoifanya. Kumbuka kwanza mimi ni nafanya mziki huu wa Injili wa kimungu. Yaani moja kwa moja huu ni mziki ambao hautokataliwa katika ndugu zangu. Ni mziki ambao wanaukubali, na pia isitoshe mimi mziki wangu ni kama generations. Imetoka kwa babu, babu akamfundisha baba, baba akafundisha sisi, sisi na sisi tutafundisha watoto wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea na katika hata ukoo wetu wengi, watu wengi Kivulenge, sisi ni wanamuziki wa tarumbeta na tunatumia huduma hii katika kufundisha kwaya mbalimbali hapa Tanzania na kwingineko.
Okay, mi nikushukuru sana. Sasa kwa nafasi ya mwisho kabisa, ukiwa kama mwanafunzi, ungependa kuwashauri nini wanafunzi ambao wana vipaji alafu wanavificha? Kwa sababu kipaji ni kama mpira wa miguu ambao huwezi kuchezea chumbani ama kuchezea sebuleni kwenu, lazima uende uwanjani ukaweze kuonyesha watu kile ambacho unakiweza. Ungemshauri nini mwanafunzi ambaye ana kipaji kama cha kwako alafu anataka kukionyesha?
Kwa wanafunzi ambao wana kipaji kama cha kwangu alafu wanavificha, na washauri kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu kuweza ikawa Mungu amemjengea namna fulani ya kutoka katika maisha yake kupitia kipaji chake. Kwa mfano sasa hivi, kwa mfano ningesema labda na mimi situmie kipaji changu kufundisha kwaya kama hivi, kuna baraka zingelikosa kabisa. Niseme kweli, lakini nawashauri kabisa waweze kufanya vipaji vyao kufundisha na kuvionyesha sehemu mbalimbali. Mungu atawabariki.
Sawa, tumalize na tarumbeta. Tarumbeta ni ya sauti ya ngapi hii?
Hii tarumbeta hapa unaweza kupiga sauti ya kwanza na ya pili.
Basi. Inaitwaje?
Hii hapa inaitwa solo plan au auto. Hii hapa
Solo plan au auto? Sawa sawa. Basi nikushukuru sana kijana, lakini pia nikutakie wakati mwema, na hakika umekuwa baraka kwa wanafunzi wengine kuweza kujifunza kupitia wewe. Mtazamaji, nimalize na kijana, niseme tu kwamba asante kwa kuendelea kubaki hapo. Kijana ashamaliza, lakini kuna mengi ambayo amezungumza ya msingi na ya mbolea ambayo unapaswa kuyachukua na kuyafanyia kazi. Kama ni mzazi una mtoto, mlezi una mtoto, basi usimbane kwa sababu ya kipaji ambacho anacho, ila kipalilie kipaji kile ambacho anacho kiweze kumea matunda ambayo ni mazuri mbele ya siku, ama mwisho wa siku muweze kunufaika wote kwa pamoja, kwa sababu kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwako, kushindwa kwake ndio kushindwa kwako pia. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Hizi ni taarifa za moja kwa moja kutoka hapa Koteti, ambapo mashindano haya yanaendelea ndani ya mkusanyiko huu ama conference hii ya Easter ndani ya Lushoto, Tanga, Tanzania. Kila la heri.